Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tu.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu tena kwa wasaa mwingine na kusalimu kwa jina la Yesu popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Saa imefika, ni wakati mwingine mzuri tena katika mfululizo wetu wa masomo. Hatimaye tumefika somo namba 12. Ni hakika kwamba siku zinakwenda. Tulianza na somo namba 1, namba 2, namba 3, hatimaye namba 12. Na somo namba 12 lina kichwa kinachosema Shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu. Shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu. Mwenyekiti wako ni mwinjilisti Kadebuye hapa, niko na mnenaji mkuu Dr. Paul. Tutaendelea naye katika somo namba 12 ili tuweze kuona shetani amewezaje kujipenyeza mwenyewe ndani ya uungu, na tunawezaje kumtambua kwa kuona vitu gani, na tunawezaje kuepukana naye ili tuweze kuwa upande wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza wakati, twende moja kwa moja katika somo. Kama una nafasi ya kupiga magoti, unaweza ukasujudu. Kama huna nafasi kwa namna moja au nyingine, basi karibu tuombe. Asante Mungu mtakatifu uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote. Asante Yehova kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa ulitukomboa. Asante kwa kuwa unaendelea kuhifadhi uhai wetu. Saa imefika na sasa ni somo la 12. Tunakaribisha uwepo wako mahali hapa na kokote msikilizaji na mtazamaji anapotutazama na kusikiliza somo hili. Tunaomba uwe nasi, tunaomba uwe naye pia. Roho wako Mtakatifu ajuaye kufundisha awe pamoja nasi, awe pamoja na msikilizaji na mtazamaji pia. Bwana, tunaomba utuandae kwa ajili ya umilele. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.
Dr. Paul, karibu kwa somo.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Usije ukasema tuna vipindi 30 tutakuwa tumefilisika. Hapana.
Amina.
Huenda miaka mitatu hadi minne, kila siku nimeomba Mungu anipe bidii niwe natoa somo moja.
Amina.
Yaani hapa bado naangalia mwanzo hapa, lakini nataka tuwe tunaenda live kila siku mpaka na shule ya Sabato mpaka na huduma kuu tutakuwa tunapeleka live kwa wale ambao wanataka kujua ujumbe huu kwa undani.
Amina.
Somo namba 12 nasema shetani amejipenyeza mwenyewe ndani ya uungu.
Uungu.
Yaani kuna wale wa Sabato wanasema Trinity or Godhead, uongo. Eti uungu au utatu mtakatifu.
Yes.
Utatu mtakatifu ni kitu kingine tofauti na uungu ni kitu kingine tofauti.
Tofauti.
Utatu mtakatifu nasema Trinity doctrine au Trinity, sawa?
Yes.
Uungu ni Godhead, na utapata mafungu hayo machache katika utapata mafungu labda mawili au matatu kutoka katika Biblia yanayoelezea Godhead. Katika Biblia na roho ya unabii hutapata neno Trinity. Hilo ni fundisho lililoletwa lililozima kutoka kwa wapagani.
Amen.
Hata hii roho ya unabii wanayoipachika eti Trinity ni hao Sabato, viongozi na wasomi wanaenda kuhariri vitabu. Ellen G. White hakutaja hata siku moja neno Trinity. Kwa hiyo hebu nimkaribishe mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko ambayo inapatikana katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 13, 14 nadhani.
Naam, katika Wakorinto wa pili sura ya 11 fungu la 14 maandiko matakatifu yanasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kosa baya sana la fundisho la Utatu Mtakatifu ni kwamba nafsi ya tatu ya Uungu ni nyingine zaidi ya Baba na Mwana, ni nafsi nyingine fulani ya Roho Mtakatifu.
Kama Ellen White yuko sahihi kwamba Roho Mtakatifu ni uzima wa Kristo kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, basi nafsi ya tatu kulingana na fundisho la Utatu Mtakatifu ni mtu tapeli. Tapeli huyu nafsi ya tatu anayefanyiza Utatu Mtakatifu sio mwingine mbali na shetani mwenyewe, katika juhudi za kujipenyeza mwenyewe katika uungu, kama ambavyo alitamani kufanya wakati alipokuwa katika vita na mbingu. Alitamani kuwa watatu, akatimuliwa. Ameona ajipenyeze katika Utatu Mtakatifu ili aabudiwe. Wote tunajua namna shetani alivyosema kwamba atakiweka kiti chake juu ya nyota. Shetani ndiye mwanzilishi wa makosa na machafuko, na kama fundisho la Utatu Mtakatifu likifafanua makosa juu ya uungu, basi ni ibada ya sanamu na wanautatu wanamwabudu Mungu mwingine, naam shetani au Mungu asiyejulikana. Katika Selected Messages Volume 1 ukurasa 204 na 205, Ellen White alisema kwamba mafundisho yaliyo nguzo yangebadilishwa na kuweka badala yake falsafa za akili ya kidunia. Je, shetani amefanikiwa kwa kumuondoa Kristo kama Roho Mtakatifu? Je, shetani amefanikisha kupata hili kwa Mungu kuondolewa? Kulingana na Selected Messages Volume 1 ukurasa 205. Kama shetani anajionyesha na kujifanya kama mshirika wa uongo, tapeli, nafsi ya tatu ya uungu kuhusiana na uzima uliowekwa kando wa Kristo wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, makanisa ikiwa na pamoja na lile linalodai kuwa kanisa la SDA, yani hili linadai kuwa SDA, sio SDA, hii ni SDA mambo leo, yamebadilisha viongozi na wala hayakujua. Yani mnamuondoa Mungu, mnabadilisha, yani baada ya Mungu kuwa kiongozi wamemweka shetani. Ellen White alisema kwamba hali hii ingeongezeka kama lile linalodai kuwa kanisa la SDA lingekuwa Laodikia. Alisema kuwa makanisa yote ni Laodikia. Kumbuka, onyo kwa kanisa la mwisho au Laodikia pia lazima litangazwe kwa wote wanaodai kuwa Wakristo. Ujumbe wa Laodikia kama upanga wenye makali ukatao kuwili lazima uende kwa makanisa yote. Ni kazi yetu kutangaza ujumbe huu.
Amina.
Je, tunaweka jitihada zetu mbele kusudi kila kanisa lipate kuonywa? Testimony for the Church Volume 6 ukurasa wa 77. Niseme iliyo ya kweli, kuna mahali nimeenda watu kwa njia ya kusikiliza huu ujumbe. Kuna Wakatoliki nilibatiza siku moja wanne, no watano.
Amina.
Yaani nikamwambia ninyi mmeruka kutoka darasa la kwanza mpaka university. Nimeenda, kuna mama mmoja kule Udewa alibatizwa pamoja na nyumba yake.
Amina.
Walokole yani wamekuja kuchukua taji za Wasabato ambao wamejikinai na kiburi cha dini. Ujumbe huu unapokwenda, naamini kuna Waislamu watabatizwa, kuna wapagani watabatizwa, kuna mapadi watabatizwa. Kwa nini? Wanafuatilia. Lakini Wasabato wana kiburi cha dini. Sisi ni Waisraeli, wana wa Ibrahimu, wana wa Ellen G. White, na huku hawajiongezi na kujifunza neno la Mungu. Anasema mjumbe wa Mungu, kama kanisa la Mungu likiwa vuguvugu au Kilaodikia, halisimami katika kupendwa na Mungu zaidi kuliko makanisa ambayo yamewakilishwa yakiwa yameanguka na kuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Wale ambao wamekuwa na fursa kusikia na kupokea ukweli na ambao wameungana pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato wakijiita wenyewe watu wa Mungu wanaotunza amri, na bado wao wenyewe hawana uhai zaidi na kujiweka wakfu kwa Mungu kuliko wanavyofanya makanisa yaliyoanguka, watapokea mapigo ya Mungu kama makanisa yanayopinga sheria ya Mungu. Barua ya 35 ya mwaka 1898. Kama Laodikia haihesabiki kuwa na upendeleo zaidi kutoka kwa Mungu kuliko makanisa mengine yaliyoanguka, na wito wa Laodikia ni kwa makanisa yote, basi hakuna tofauti baina ya Laodikia na makanisa yaliyoanguka kadiri ambavyo hali ya kuanguka inavyohusika. Makanisa tofauti yanaamini mambo tofauti ya mafundisho ya Babeli, lakini Ellen White anayalinganisha yote sawa na yaliyoanguka kutoka katika kupendwa na Mungu kama ilivyo.
Na ambavyo huhusisha maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Je, lile linalodai kuwa kanisa la SDA lilikuwa Laodikia? Na kuletea nukuu za mjumbe wa Mungu. Shetani amekuja ndani na majaribu yake ya hadaa na ameongoza wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo mbali kutoka kwa amiri kiongozi wao Kristo, akiweka katika daraja moja pamoja na wanawali wapumbavu. Testimony to Ministers ukurasa 130. Yaani Wasabato wanaitwa wanawali nini? Wapumbavu. Na wanadanganyana, matengenezo ni humu humu. Tokeni Babeli enyi watu wangu. Yaani wanawali wote wenye busara wanajitenga, ni saa ya kutoka. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasema kama hali ya Laodikia. Unajisifia ni Laodikia. Mjumbe wa Mungu anasema wewe kama unajisifia kwa Laodikia, wewe ni mwanamwali mpumbavu. Na je, wanawali wapumbavu wanaokolewa? Hapana. Walipoenda kutafuta mafuta, mlango ulifungwa. Nenda kasomea katika Mathayo sura ya 25. Review and Herald Articles Volume 2 ukurasa 420. Je, wanawali wapumbavu wanaingia katika ufalme wa Mungu? Hasha! Wanawali wapumbavu si walienda kununua mafuta?
No.
Waliporudi mlango umefungwa, sijui waliishia wapi. Wanawali wapumbavu ni wakupotea. Kubadilisha viongozi pasipo kujua. Anasema mjumbe wa Mungu, inadhihirishwa kwa upande wa watu katika nyadhifa za kuwajibika kutokuwa na hiari ya kukiri mahali ambapo wamekuwa katika makosa, sio kwao tu wenyewe, lakini pia kwa makanisa. Mtaacha kufanya makosa ya tabia hiyo hiyo, mtaendelea kukosa hekima, nanyi mtaita dhambi haki na haki dhambi. Mnara wa madanganyifu ambayo yatashamiri katika siku hizi za mwisho yatawazingira, na mtabadilisha viongozi na wala hamtajua kwamba mmefanya hivyo. Review and Herald Volume 2 kurasa 448 hadi 449, Desemba 16, 1890. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kubadilisha viongozi. Watu katika nyadhifa za kuwajibika wako katika hatari ya kubadilisha viongozi. Hili ninalijua kwa sababu limefunuliwa kwangu waziwazi. Yaani kubadilisha viongozi ni pamoja na kubadilisha mihimili ya imani yetu, wala hawajui. Ndio maana kanuni kila mwaka, kila baada ya miaka 5 wanaihariri, wanairekebisha. Je, mafundisho ya Mungu yanapigiwa kura? Mafundisho ya Mungu yanarekebishwa. Akisema Mungu ni mmoja, ni Mungu mmoja, full stop. Unaenda kuleta usomi wako jetu na hali na hali, hakuna kitu. Unataka kupoteza roho nyingi ambazo hazijaenda shule. Kubadilisha viongozi, watu ambao walitakiwa kuwa wamesimama katika nuru angavu, wakifanya huduma ya kishujaa kama wachungaji wa Injili na wamishonari wa tiba, wamekuwa na kubali nadharia potofu na za hadaa ambazo zilianza na baba wa uongo, na bado hawatambui kwamba wamebadilika. Wanakubali Utatu Mtakatifu na wala hawajui kwamba wamebadilika. Bado wanasema ndio kanisa la Masalio, tunaenda ni Laodikia, tutapita mpaka mbinguni. Special Testimony Series B namba 7 ukurasa wa 13 hadi wa 16 ya Novemba 20, 1905. Kubadilisha viongozi. Adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu katika ujumbe wa malaika, katika ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele na ambao umetuimarisha na kutoa tabia ya kazi. Bwana Mungu wa Israeli ameongoza watu wake akifunua kwao ukweli wenye chimbuko la mbinguni. Ukweli wa wakati huu ni wa thamani, lakini wale ambao mioyo yao haijavunjika kwa kuanguka kwenye mwamba Kristo Yesu hawataona na kufahamu kile ambacho ni ukweli. Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao. Mnasikia? Na wataanza kujenga msingi mwingine kuliko ule uliojengwa. Tulijengwa kwenye hema takatifu, sanctuary doctrine, wanatuletea Utatu Mtakatifu. Watasifia ubatili wao wenyewe na heshima, wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu na kuweka mahali pake nguzo walizozibuni.
Utatu Mtakatifu amebuni mafundisho, sijui yako mafundisho sijui elfu ngapi ndani ya kanisa ambayo wameyabuni au wameyazima kutoka Babeli, na bado wanajisifia. Hata wako tayari kwenda kukaa na papa, eti anasema tutamhubiri mpaka tumbatize. Angalia hiyo katika Notebook Leaflets ukurasa wa 61 hadi wa 62. Kubadilisha viongozi. Adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu katika ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele na ambao umetuimarisha na kutoa tabia ya kazi. Wale ambao wameshikilia ukweli kwa nadharia, kwa vidole vyao kama ilivyokuwa, ambao hawajaleta kanuni katika patakatifu pa ndani, yaani mioyoni, lakini wametunza kweli muhimu kwa nje, hawataona kitu kitakatifu katika historia ya nyuma ya watu hawa ambayo imewafanya jinsi walivyo. Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao na wataanza kujenga msingi mwingine kuliko ule uliojengwa. Watasifia ubatili wao wenyewe na heshima, wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu na kuweka mahali pake nguzo walizozibuni. Hii itaendelea mpaka mwisho. Kanisa la SDA halitatoka lifanye matengenezo, ni uasi jumlisha uasi jumlisha uasi mpaka Yesu mwenyewe atakapolitapika. Kulingana na Ezekiel 9 anasema waueni kabisa. Itakapotokea hapo ndio mtajua kwamba aha, kumbe hili ilikuwa na mfano wa utauwa, lakini lilikana nguvu zake. Unaweza kupata hiyo katika manuscript ya 28 ya mwaka 1890. Selected Messages volume 2 kurasa 388 89. Ingawaje naleta haya masomo, kila kitu nitakuletea hard copy written document uweze kusoma na kulinganisha. Kubadilisha viongozi. Bwana wa mbinguni hakubali moto mgeni unaotolewa kwake. Makutano watadanganywa sana kwa kukataa kwao ukweli, kiasi kwamba watakubali injili bandia na mwanadamu atatukuzwa kama Mungu. Tunaye mchungaji wa kimataifa, tunaye profesa, yani wanajisifia tu wenyewe. Barua ya 55 Septemba 19, 1895. Pamphlet namba 80 ukurasa wa 25 hadi 45. Testimonies to Ministers ukurasa 359 hadi 73. Kubadilisha viongozi. Walikuwa ni wasaliti ndani ya kuta ambao waliangusha ngome ya kanuni na kuwasaliti Waisraeli katika mikono ya Shetani. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 459. Wasaliti ndani ya kuta, viongozi ndio wasaliti ndani ya kuta. Tunadhani kwamba hawa ni viongozi, kumbe wanatuuza. Kubadilisha viongozi. Anasema shetani atasimamisha bango lake la jehanamu katika nyumba zenu kabisa, na mtakuwa mmepofushwa kujua asili halisi ya madanganyifu yake, kiasi kwamba mtaliheshimu kama bango la Kristo. The 1888 Materials ukurasa 505. Leo hii ukamwambia Msabato Utatu Mtakatifu ni upagani, yuko tayari ya kuchinja akidhani anamtolea Mungu kafara. Kubadilisha viongozi. Anasema hawatamtambua shetani kama adui yao, yule nyoka wa zamani, lakini watamfikiria yeye kuwa rafiki mmoja anayefanya kazi njema. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 294. Mchungaji mmoja akasema tutahubiri mpaka tumbatize Papa. Nikasema kama kuna aliyerukwa na akili ni wewe. Wewe umelewa gongo la Papa, Utatu Mtakatifu, alafu mbatize Papa. Sana sana yeye ndiye atakaye kubatiza. Kubadilisha viongozi. Shetani ameweka mipango yake kukanyaga imani yetu katika historia ya mwanzo na kazi ya Mungu. Niko katika huzuni kuu wakati ninapoandika hili. Shetani anafanya kazi pamoja na watu katika nyadhifa za juu kuondolea mbali msingi wa imani yetu. Je, turuhusu hili kutokea ndugu? Anauliza, turuhusu kutokea hili ndugu? Hapana, mimi sitaruhusu, wewe ruhusu tu, lakini mimi siko tayari. Review and Herald volume, Review and Herald namba 19 ya mwaka 1903. Review and Herald Novemba 19, 1903. Kubadilisha viongozi. Huku hakuna kukiri makosa na kubadilika. Tutaenda tutamchagua president fulani na nini ndiye ataleta matokeo. Hapana, mfumo lilishaoza, hatukamchukua malaika ukamweka hapo, ni hierarchy, ni Ni katiba ya msongo wa madaraka ya Vatican, ukamtafuta mtu mtakatifu ukamweka pale, anakuwa shetani kesho. Maana ni mfumo ndio liliooza. Ile katiba ya shetani ndio inayoharibu. Yaani wanakuja watu wakitafuta madaraka na ukuu. Anasema kama wakati Bwana anapofunua makosa yenu hamtubu na au kukiri, maongozi yake yatawaleta kwenye uwanja tena na tena. Mtaacha kufanya makosa ya tabia hiyo hiyo, mtaendelea kukosa hekima, nanyi mtaita dhambi haki na haki dhambi. Mnara wa madanganyifu ambayo yatashamiri katika siku hizi za mwisho yatawazingira, na mtabadilisha viongozi na wala hamtajua kwamba mmefanya hivyo. Review and Herald Volume 2 kurasa 449. Kubadilisha viongozi. Shetani amekuja ndani na majaribu yake ya hadaa na ameongoza wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo mbali kutoka kwa amiri kiongozi wao Kristo, akiwaweka katika daraja moja pamoja na wanawali wapumbavu. Testimony to Ministers ukurasa 130. Kubadilisha viongozi. Wakikataa kufuata katika njia ya utii, walihamishia utii wao kwa shetani. Naposema wamehamishia utii wao kwa shetani, mnanishambulia, nendeni mkamponde mawe nabii wenu Ellen G. White. Adui alishangilia kwa mafanikio yake katika kufuta sura ya Mungu kutoka katika fikra za watu ambao Mungu kwanza alikuwa amewachagua kama wawakilishi wake. Kupitia ndoa pamoja na waabudu sanamu, yani mchakato wa kiekumene, World Council of Churches, na mahusiano ya daima pamoja nao kulingana na Isaya 8:9-20. Shetani alikamilisha kile ambacho alikuwa kwa muda mrefu anakifanyia kazi, yani uasi wa taifa au uasi wa nini? Wa kanisa. Fundamentals to Christian Education kurasa 449. Kubadilisha viongozi. Wale wanaojiondoa wenyewe kutoka katika mikono ya Bwana na kufikiri wenyewe kuwa na uwezo wa kutawala kazi, hawaongozwi na roho wake, lakini na roho nyingine. Shetani huingia ndani nao hubadilisha viongozi. Kisha huja udanganyifu na hila za uelevu wa joka. Manuscript ya 37 ya Mei 1, 1903, The Upward Look, ukurasa 135. Kubadilisha viongozi. Kazi ya Kristo itasalitiwa. Wale ambao wamepata kuwa na nuru ya ukweli na wamefurahia mibaraka yake, lakini wamegeuka kutoka katika hiyo, watapigana dhidi ya Roho wa Mungu. Watakuwa wamevuviwa na roho kutoka chini au kuzimu. Watabomoa kile ambacho kwanza walikijenga na kuonyesha kwa wote wanaotafakari roho zinazomcha Mungu kwamba hawawezi kutumainiwa. Wanaweza kuweka madai kwa ukweli na haki, lakini roho yao na kazi zitathibitisha kwamba ni wasaliti wa Bwana wao. Sifa za shetani wanaziita utendakazi wa Roho Mtakatifu. Nasikia hapo? Sifa za shetani wanaziita utendakazi wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wanakuambia tutahubiri mpaka tumbatize Papa. Papa naye ni mtu wa Mungu, wakati maandiko anasema Papa ni mwakilishi wa shetani. Sasa yani mimi nashindwa kuelewa. Unaweza ukasoma sana alafu ukageuka kuwa chizi. Utapata hiyo katika Review and Herald Mei 24, 1898 kurasa wa 571. Kubadilisha viongozi. Anasema makuhani wabunifu waliongeza ufisadi kwenye orodha ya maovu yao ya giza, na bado walinajisi kwa uwepo wao katika maskani ya Bwana. Na wakiwa wamesheheneza dhambi, walithubutu kuja mbele za Mungu mtakatifu. Kadri ambavyo watu wa Israeli walishuhudia njia potofu la makuhani, walifikiria kwamba ni vema kwa ajili ya familia zao kutokuja kwenye sehemu iliyoteuliwa ya ibada. Wengi waliondoka kutoka Shilo, amani yao ikiwa imeondolewa na kuvurugwa, hasira yao imeamshwa mpaka mwishoni walipoamua wenyewe kutoa kafara zao, wakihitimisha kwamba hiyo ingeweza kukubalika kikamilifu tu kwa Mungu kuliko kuhalalisha kwa namna yoyote machukizo yaliyokuwa yakifanywa katika hema takatifu. The Signs of the Times Volume 1 kurasa 264, safu ya 3, Desemba 1, 1881. Hata sasa kuna Wasabato wamefikia hatua hasira kama kanisa hilo ndio tu wanaabudia nyumbani.
Na endeleeni kuabudia nyumbani, ili mimi nawaletea ujumbe. Kama una simu yako na una kompyuta yako, nitakuletea, taanza kutoa ujumbe kila siku Sabato. Nataka nianze kuleta na ya Kiingereza na Kiswahili, angalau niweze kukidhi mahitaji ya watu ambao wamechukizwa na vitendo vya wachungaji waovu. Amezini, amepiga hela, bado eti anakuja kusema eti kanisa la Mungu, tunamaliza kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu kwa kuzini? Kazi ya Mungu kwa kuiba? Hapana. Asema swala la uzushi wa Utatu Mtakatifu na chachu zake hatari halitakufa kabla Yesu hajarudi. Yaani huu Utatu Mtakatifu ndio kilio kikuu. Yaani tunaingurumisha, yani tarumbeta mpaka mateka wa Babeli wote watatoka. Anasema kwa sababu ni omega ya uzushi wote na humweka shetani katika uungu. Hili ndio chukizo la machukizo yote, mpinga Kristo akiwekwa mahali ambapo hekalu la Mungu litakiwa kuwa, katika hema takatifu ya Bwana. Hivyo upatanisho umetoweka, hema takatifu imetoweka pia, na viongozi wa dini wala hawaoni, ni vipofu. Wanasema kanisa linafanikiwa ng'o, eti tuombe tupate mvua za masika, labda za bahari ya Hindi mtazipata na za ziwa Victoria, lakini za Mungu, God is so smart. Mungu ni mstaarabu mno, anataka law and order, kufuata taratibu alizoziweka.
Amina.
Anasema, je, unaweza kuchukua viapo visivyoepukika kumwabudu shetani? Eh? Unachukua kiapo cha kumwabudu nani?
Shetani.
Hiki ndicho unachokifanya kwa kuwa mshiriki anayetegemeza mchakato mpya. Tunaita new movement. Hili kanisa lililopo tunaita new movement, mchakato mpya wa kishetani, jumuiya mpya inayodai kuwa Waadventista wa Sabato na kumbe sio. Yaani nje ni jina Waadventista wa Sabato, lakini ni Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi. Kanisa hilo au kwa lugha inayobeba uzito, sinagogi la shetani, limefanya maovu ya kutisha yafuatayo tangu mwaka 1931. Ngoja nikutajie. Yaani wanakuficha, wanasema kanisa bado linaenda, nakutajia sasa maovu ambayo yameingia. Namba 1, kukubali viwango vya kutambuliwa, yani accreditation vya ulimwengu na kuvifundisha katika taasisi za elimu za SDA. Unaweza ukaangalia kijitabu katika tovuti yetu, Uasi wa SDA katika uwanja wa elimu, kijitabu chote. Yaani mwaka 1931 anasema na sisi tunataka tuwe kama makanisa mengine. Accreditation. Hata University of Arusha imepata accreditation wapi? Serikalini. Yaani Myahudi hakutakiwa kuchangamana na wa mataifa kwa sababu yeye alitakiwa kuwa na curriculum, mitaala ya kwake. Sasa wanaenda kuwasilisha nini? Mitaala kutoka duniani. Elimu inakuwa soma, pata degree, kisha pata degree, ajira, gari, ile servanthood, utumishi haupo. Yaani ili kusudi uweze kuwa mtu mkubwa, nenda kapate degree. Ni upward mobility syndrome, ni kupanda juu tu. Hata akianza kuwa mchungaji wa mtaa anategemea kuwa departmental, president, union, division, hategemei kushuka chini. Akishushwa tu pressure. Ni viwango vya kutambuliwa au accreditation vilivyoingizwa katika vyuo vyetu ndivyo vimeharibu. Haya ni maasi ambayo hatakwambia. Namba 2, kukubali uzushi wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Kuna likitabu la karibu kurasa 500 nimeliandaa, inaitwa Siri ya Uasi Yafichuliwa, Dira ya Mvua za Masika na Kilio Kikuu, kitabu chote. Au unaweza kuangalia kitabu kingine kinaitwa The Foundation of Our Faith Over 160 Years of Seventh Day Adventist Christology. Soma kitabu chote.
Amina.
3, kanisa lilianza kubadilisha vitabu ili kuendana na fundisho la Utatu Mtakatifu. Mfano, Bible Reading for the Home Circle na kile cha Uriah Smith kinachoitwa Daniel and Revelation. Pale anasema kwamba zile pembe tatu, Heruli, Ostrogoths na Vandal, zilipukutishwa au zilifagiliwa na Ukatoliki. Kwa sababu gani? Wanaficha, wamemung'unya, wameenda kwa kihalali. Wale walifutiliwa mbali kwa sababu walikataa Utatu Mtakatifu wa kipagani wa Roma. Walipofutiliwa mbali, basi barabara ikawa imewekwa ya kufanya nini? Ya kutawala dunia nzima. Chukizo la uharibifu 538 hadi 1798 likawa limesimama. Asema hivi vitabu vilihaririwa ili kuondoa kila kauli iliyo kinyume cha utatu mnamo mwaka 1944.
Nilikuwa naeleza omega ya uasi. Angalia matoleo, yani kama na vitabu vya Uriah and Smith, linganisha vyote hivyo. Alafu mtu unakuta ana kitabu anasema mimi ndio na ukweli. Kuna vitabu vilivyohaririwa ili kueleza uongo, havitakufanya uende mbinguni. Tafuta vile vya kweli.
Amina.
Nne, kuendelea kufanya mshikamano pamoja na mchakato wa kiekumene wa Babeli mpaka alipojiunga na Baraza la Makanisa la Kitaifa katika nchi mbalimbali ulimwenguni ili kufanya kazi waziwazi kama kanisa. Kwa mfano, kanisa la SDA lilijiunga na World Council of Churches mwaka 1968, lakini kila mwaka wanawaficha wanasema, "Oh, kanisa letu sisi ni observers, tunaenda pale kuangalia." Unamwangalia shetani akiwanga. Sasa hakuna hata haja ya kutuma ujumbe huko. Sisi ni Waisraeli, kwa nini mtume ujumbe kwenda huko kwenye baraza la utapeli? Unaweza kuangalia kanisa la Waadventista wa Sabato na baraza la Umoja wa Makanisa Ulimwenguni kijitabu chote. Tano, lilianza kukana kwamba Roma ndiyo mamlaka ya mnyama, na ndiyo maana wametoa kitabu kinaitwa eti The Great Hope, Tumaini Kuu. Kitabu hicho Sanctuary gone, Atonement gone, Antichrist gone. Mnyama, yani ile lugha ya kusema mnyama alifanya haya na haya, wamempamba, wameondoa vyote. Alafu anasema tunahubiri ujumbe wa kilio kikuu. No, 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 no. Huwezi kuhubiri ujumbe wa kilio kikuu na ujumbe laini laini. Kilio kikuu kinatolewa kwa kunyoka.
Amina.
Unanyosha tu kwa hivi. Wewe utaenda motoni, wewe utaenda mbinguni. Hakuna cha ujanja.
Amina.
Na kwamba makanisa ya Kiprotestanti ni binti zake walioanguka. Tuliamini kwamba Baptist, Methodist, yani tuliamini kwamba makanisa yote ya Kiprotestanti yalianguka mwaka 1844 kwa kukataa ujumbe wa malaika watatu, ndio SDA ikachaguliwa. Sasa anasema tunayatambua mashirika mengine. Huo ni ukengeufu ambayo hufanyiza kukana kabisa ujumbe wa malaika watatu. Angalia kubadilisha malaika watatu. Kuna kijitabu kinachosema wamebadilisha ujumbe wa malaika watatu. Yaani nini maana ya kubadilisha malaika watatu? Eti mnaitambua na eti na Katoliki nao ni Wakristo. Nani alikwambia ni Wakristo? Wale sio Wakristo. Tena wanasema sisi ni Wakristo. Alafu wewe unabaki kusema eti ni Wakristo. Sita, uongozi wake ulifuata ule wa Kikatoliki wa Roma na kuweka papa kama kichwa cha kanisa. Tuna papa wa Sabato au tunaita msongi wa madaraka, hierarchy. Angalia uasi wa SDA katika uongozi, kijitabu chote nimekuwekea hapo. Yaani Congregational Polity ya mwaka 1901 ilitupiliwa mbali, ikawekwa ile hierarchy na Arthur G. Daniells akawa president almost miaka 24 ili kuendelea kufanya nini? Eti General Conference ni sauti ya nani? Ya Mungu. Hapana. Ilitakiwa kwamba wala msimwite mtu yeyote baba.
Baba.
Baba ni nani?
Mungu.
Nanyi ni yote ni nani? Ndugu. Saba, kuchukua bila uzito Sabato na hali kadhalika Mungu aliyeiumba, ikiwa ni pamoja na kuanzisha uamsho wa kuligeuza kanisa la SDA kuwa Wakatoliki kwa kuanzisha ibada ya mapambazuko ya Jumapili. Uasi wa SDA katika utunzaji wa Sabato, angalia kijitabu chote. Tisa, ukuaji wa kanisa, eh? Yaani uinjilisti na umisionari, wale ambao wamekuwa wazee. Harvest 90, global penetration, na kila mwaka ni kama mikakati. Hayo mikakati yani ni man made. Huwezi kupata mvua za masika kwa kuhubiri ujumbe laini eti upate watu. Sana sana unapata watu wakuja kulipa kodi, sio zaka, wanakuja kulipa kapesa kazuri upate hela ya kula mkate wa jamu na uendeshe gari, lakini hao sio waongofu safi na Mungu hawataki. Na hata mkabatiza wote dunia nzima, wala Yesu hatatoka patakatifu na kuja kutuchukua. Kwa hiyo anasema ukuaji wa kanisa, yani uinjilisti na umisionari kwa kufuatisha kielelezo na njia ya makanisa ya Babeli yanayoabudu Jumapili. Angalia kitabu kinaitwa Uasi wa SDA katika ukuaji wa kanisa, Church Growth. Angalia kijitabu chote. Naenda sijui Fuller Theological Seminary, Church of School of Mission, Church Growth. Yani unatumia technique, wape sijui kilo ya mchele ili waingie kanisani siku ya hakuna, waambie acha kuvaa vimini, acha hiki, acha zinaa. Hiyo ndiyo dini na hiyo ndiyo Injili.
Amina.
Kuanzisha mateso dhidi ya wale wanaopinga mchakato huu mpya wa kishetani, yani SDA ya kisasa ambao bado unaendelea kudai kuwa ni masalio. Angalia uasi wa SDA waleta mateso, angalia kitabu chote. Yani wewe ukapinga Utatu Mtakatifu, ukasema wameasi, wanakufuta ushirika.
Nasema mateso yatakuja, amri ya Jumapili. Yaani mimi siku moja nikasema eti hakuna kuna amri ya hakuna kununua wala kuuza.
Kuuza.
Uongo. Amri imeshaanza. Kama wewe ulikuwa kiongozi au mwalimu au mchungaji ndani ya kanisa ukapinga huu uovu, wakakufuta ushirika, wakakunyang'anya kila kitu. Eti wanasema hakuna kununua wala kuuza. Sasa nitanunuaje wakati hata mshahara wote mmeninyima, vihela vyote mmeninyang'anya, mmenitupa mkaniacha nikafe? Kwa hiyo mateso yalishaanza. Nasema kwa nini hakuna mateso? Kwa sababu kanisa limefanana nini na ulimwengu. Kipimo cha Ukristo ni mateso. Mko misheni, hakuna mateso kwa sababu mnafanana na nani? Na mnyama.
No.
Vyote hivi hapo juu ni vitendo vya uhaini kwa neno la Mungu na hujumuisha uasi kabisa wa kanisa. Kuna mabwana wawili tu, na kukumbatia makosa yaliyopo hapo juu ni kumuondoa Mungu na kumkumbatia shetani kama kiongozi. Hakuna mateso, kanisa limefanana na nani? Limefanana na ulimwengu. Nadhani mnanielewa. Wale ambao mnatoa unabii mkiwa mmevaa nguo za magunia mnaweza kunielewa. Lakini wale ambao mna eti mchungaji, tu mchungaji anahubiri zuri, si, hiyo yote ni injili ya kujisifia tu. Ubaya wa fundisho la shetani la Utatu Mtakatifu. Shetani amenufaika kama mwanzilishi wa fundisho hilo ambalo lilikuja kuwa fundisho kuu la kanisa Katoliki au Babeli. Muhtasari ni kama ifuatavyo. Roho Mtakatifu ni uzima na roho au nafsi ya mwana wa Adamu. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafasi yake. Msaidizi huyu au mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanywa kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, kurasa wa 42. Na anasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Yaani akashuka kutoka kwenye level ya uungu, hata kwa malaika akapita mpaka kwenye level ya nini? Ya mwanadamu. Angalia Wafilipi 2:7. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Wafilipi 2:8. Mwana alimwaga mwenyewe uungu wake ili kuwa mtumishi, namna ya mtumwa. Paulo anatofautisha namna ya Mungu mwenye namna ya mtumishi, na akisisitiza tofauti kubwa baina ya hali hizi mbili. Neno lile morphe limetumika kwa namna hapa kama katika namna ya Mungu, mstari wa 6. Neno kwa ajili ya mtumwa au doulos ni lile linalotumika kwa kawaida kwa mtumwa. Unaweza kuangalia katika Warumi 1:1. Kwa hiyo mtume anasema kwamba Kristo alimwaga nafsi yake mwenyewe na akachukua sifa za kiasili za mtumwa. Kama tabia ya pekee ya mtumwa ni ile ambayo ni ya utii usio na maswali. Kwa hiyo sawa tu na mtu mwana, na mtu mwana alijitolea kutoa utii kwa Baba. Angalia Waebrania 5:8 kwamba he submitted, yani kwa kipindi chote cha miaka 3.5, he submitted into the hands of his father. Alijitoa katika mikono ya baba yake. Unaona kujizidi huko, na ndio maana mimi huwa naambia kwamba watu hawajajua dini ya Yesu. Dhambi ni nini? Dhambi ni, mnasoma uasi wa sheria, dhambi ni ubinafsi. Kama ukitaka kuwa Mkristo lazima uwe na kitu kinaita self renouncing love, upendo wa kujikana nini? Nafsi, wengine kwanza. Lakini ukiona imeweka hapo shilingi 10, mimi kwanza. Nataka kuwapa zawadi, mimi kwanza. Wewe ni mpagani.
Ukiona mtu kaangusha shilingi 500,000 hapo kwenye pochi, una eti Mungu amenibariki, wewe ni mwizi. Ukiokota hiyo milioni 5 chukua, mpatie. Bora ulale njaa kuliko kujipatia mapato ya udhalimu. Na hiyo ndio dini ya Yesu. Mtu akipiga shavu la kushoto, mpe la kulia. Nenda kilomita 1, nenda na pili. Huo ndio Ukristo na ndio hiyo dini tutakuja kujifunza zaidi kwenye hili agano la milele ambalo watakatifu 144 lazima wafahamu.
Amina.
Vinginevyo watashindwa kuqualify. Nakaa kung'ang'ania madaraka na vyeo na magari, utapotea. Anasema maisha yako yote yalikuwa chini ya mapenzi ya Baba, kama maisha yetu yanavyotakiwa kuwa. Maisha ya Kristo hivyo yalikuwa ni utendakazi rahisi wa mapenzi ya Mungu. Thoughts from the Mount of Blessing, ukurasa wa 14 na wa 15. The Desire of Ages, ukurasa 208. Ni namna gani yote haya yangeweza kukamilishwa iko juu ya tafakari ya mwanadamu, ni sehemu ya asili kuu ya utauwa. Unaweza kuangalia hiyo katika Timotheo wa kwanza 3:16. Yaani upendo wa kujikana nafsi.
Amina.
Yaani mimi nawaambieni hivi, hatuna wachungaji, hawa mapadri ni wapiga pesa tu za misheni. Hebu mtu anayesema kwamba mimi ni mchungaji anasema aliye mkuu kwenu au wa kwanza kufanya nini? Kumwosha mtumishi. Lakini zikipatikana hela, tukishapiga zaka na sadaka, tunajitajirisha kwanza misheni. Na ndio maana hakuna mateso, hakuna mateso, maana ninyi na yule mnyama mnayemshambulia anawashangaa, maana ninyi ni waovu kuliko hata yeye. Asema lakini kwa wazi tunaweza kuona ni namna gani ilivyo ndogo kafara yoyote kwa upande wetu kwa njia ya kulinganisha pamoja na kafara ya yeye ambaye tunadai kumfuata. Je, sisi tulio ndani zaidi kwa Kristo tutasimama zaidi juu ya sifa zetu za udhaifu kiasi kwamba tunakuta ni vigumu au haiwezekani kusalimisha matakwa yetu kwa mapenzi ya Mungu? Na ndio maana nasema Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Huwa nauliza, sio nachokitaka, bali hicho Kristo anachokitaka ndicho nikitende. Hiyo ndiyo dini na huo ndio Ukristo.
Amina.
Yaani wakati mwingine hata kabla hujapanda gari muulize Mungu, nipande hii gari? Mungu, yani usije ukajitanguliza mwenyewe. Na ndio maana katika Isaya 50 mstari wa 8 anasema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi ili aweze kufanya nini? Kunifundisha. Na Isaya 30 mstari wa 21 anasema na masikio yako, maana bibi harusi ana masikio ya hua, yatasikia sauti nyuma yako ikwambia njia ni hii, njia ni hii, ifuate. Hapo ndipo tunasema wewe ni Mkristo. Vikao vingi vinavyofanywa huko makanisani wanaenda na ajenda zao wenyewe, alafu anamwambia Mungu njoo ubariki. Yaani Mungu abariki upumbavu wenu. Siku zote takeni mapenzi ya Mungu yatimie.
Amina.
Kama ni kulala njaa, lala njaa. Kama ni kufukuzwa kazi, fukuzwa kazi. Mungu atajua njia ya wewe kutokea.
Amina.
Wakati tunaposhiriki katika Roho wa kweli wa Kristo, wakati anapokaa ndani yetu na tunaishi maisha ya mwana wa Mungu, kusudi la ushauri wa Paulo katika mafungu ya awali ya sura hii yatatimizwa ndani yetu. Hatimaye tutakuwa kama Kristo. Na kuwa katika Kristo ni servant, mtumishi. Tangu leo wewe sio president wa General Conference, unaenda kupiga injili. Wewe yani usije ukasema kama ulikuwa president wa General Conference hivi huko kuna Pajero nitapata na police escort. Hapana, tembea kwa mguu. Kama ni kupanda farasi panda, kama ni kupanda punda panda.
Amina.
Na ndicho alichokifanya Yesu. Angalia SDA Bible Commentary on Philippians 2:7, iko katika volume 7 ukurasa 155. Mungu ni Roho na Baba. Mwana na Roho Mtakatifu ni wa Roho mmoja wa milele yule yule. Hiyo ndio huwajumuisha wao kama Mungu mmoja. Swali linaweza kuibuka kuhusiana na jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alikuwepo wakati wa kupanga kwa agano la milele ikiwa nafsi ya tatu haikuwa imezaliwa mpaka wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana. Jibu ni kwamba kwa kanuni ile ile kwamba Kristo alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwepo wakati yeye, yani Yesu, alipojitolea kumwaga mwenyewe Roho yule kama zawadi ya kurithisha kwa mwanadamu. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo 13 mstari wa 8.
Amina.
Wakati sio jambo la kuzingatia kwa uungu. Akiona mwisho kutoka mwanzo, mwana alipitia kila kitu ambacho angeweza wakati akifanya agano kuwa mwokozi wa mwanadamu. Hiyo inatumika vile vile kwa Baba. Tunatakiwa kumpenda yeye sawa, kwa sababu akiwa na enzi zote alipitia kila kitu ambacho mwana wake alikipitia. Tafakari juu ya hili. Kabla Kristo hajaja katika sura ya watu, alikuwepo katika sura halisi ya Baba yake. Huyu ni mjumbe wa Mungu.
Amina.
Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hata hivyo, kwa hiari alijitoa nafsi yake na akatoa namna ya mtumwa. Alikuwa ni Mungu aliyezaliwa katika sura nyingine. Nuru ya mbinguni na dunia, ndani yake zimefichika hazina zote za hekima na maarifa. Youth is Instructor, December 20, 1900. Christ's Humiliation. Kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine au incarnation kabla ya msalaba ilikuwa ni kafara kuu, yani kafara ya hali yake tu ya uungu ya kuwa kama zawadi iliyorisishwa kwetu kwa ajili ya kusudi pekee la kushinda na kurejeshwa katika sura ya Mungu. Yani wewe unajua mambuzi yamekosea, ameenda kala mahindi ya watu, alafu eti unasemaje? Unamwambia Baba, nitakwenda niwakomboe. Wakomboe namna gani? Wewe si ni Mungu uko pamoja, wewe si uko hapo, wewe ni mwanadamu. Nitakwenda nizaliwe kama nini? Kama mbuzi. Alafu yaani wewe sijui lugha waliokuwa wanaitumia mbinguni ipi, lakini akakubali akazaliwa kwenye tumbo la Maria. Jamani, eti analala usingizi, eti anapata njaa, eti anatembea kama kobe. Kwani kwamba huko ni kujizidi kwa hali ya juu? Hiyo ni kafara. Fundisho la Utatu Mtakatifu lililoanzishwa na Shetani hutafuta kuondoa kafara kuu ya mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, kwa kufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele pamoja na Baba na Mwana na anatumwa tu kutufariji sisi. Uongo. Eti alikuwepo milele, anatoka wapi sasa? Kama hakutolewa kafara anatoka wapi? Simple logic. Mwanatheolojia hajui. Ndio maana nasema wanatheolojia wengi wanaenda motoni. Je, Biblia hufundisha utume mwingine wa Roho Mtakatifu? Fungu la Biblia anasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26. Kama unasema alikuwepo milele yote, mbona hakufanya hiki kwa Adamu alipoanguka? Anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza kuzuiwa tu na nguvu za Mungu katika nafsi ya tatu ya Mungu, Roho Mtakatifu. Special Testimonies Series A namba 10 kurasa wa 37 ya mwaka 1897. Fundisho la Utatu Mtakatifu katika kufundisha kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo sambamba milele zote pamoja na Baba na Mwana, huondolea mbali kafara kuu ya Mwana ya uzima wake wa Roho Mtakatifu na nafsi kwa ajili ya uwezeshwaji wetu na uhuishwaji, yani ile regenerating factor, regenerating agent wanaiondolea mbali. Maana Yesu utashinda majaribu, huwezi kushinda hata jaribu moja. Ndio maana unapigiwa simu, uko wapi? Nimekaribia Magomeni, kumbe bado uko mbali. Unaogopa ukisema ukweli mtu ata cancel appointment. Sema ukweli kwenye simu, usidanganye. Kama huwezi kumjibu mtu, kata simu. Kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujinyima daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanawe wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa. Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages, Volume 1, kurasa 185. Self-renouncing love, wengine kwanza. Hiyo ndiyo dini ya Yesu. Yaani unachapa kofi la kushoto unampa la kulia. Hiyo ndiyo dini mpya, na katika 144 ndiyo inayotakiwa.
Amina.
Kwa fundisho la Utatu Mtakatifu kuelekeza kuwa Roho Mtakatifu alikuwepo milele, hakuna mauti ya milele ya mwana wa Mungu kwa hali yake ya kwanza ya uungu ya kuwa hivyo kukidhi matakwa ya agano la Musa na hukumu ya mauti ya milele ya mwanadamu kwa ajili ya dhambi. Siku tatu za kuwa kaburini haziwezi kufanya upatanisho kwa ajili ya hukumu ya mauti ya mwanadamu.
Hivyo kwa dhahiri fundisho la Utatu Mtakatifu huondoa upatanisho hasa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Ndiyo maana anasema njoo ufanyiwe maombi, alafu wakati mwingine kitubie. Leo kwa mfano kama siku ya Sabato, Jumamosi kwao eti nenda kwa padri ukapate nini? Kitubio. Katikati ya wiki tenda dhambi kwa kwenda mbele, Jumamosi ukatubu. Huo sio mpango wa kombozi. Mpango wa ukombozi ni kwamba mwanadamu afike pointi ambapo anakoma kutenda dhambi.
Amina.
Anasema kwamba kama mwanzilishi wa fundisho la Utatu Mtakatifu, lilikuwa ni kusudi la shetani kupaka matope upatanisho kwa kupendekeza upatanisho kutokuwa halali kwa kudokeza kwamba ilihusisha tu Kristo kukaa kaburini siku tatu mchana na usiku, badala ya kuwa aina ya mauti ya milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa ya uungu tu. Hivi ndivyo ambavyo uungu ungekuja karibu zaidi ili kufa milele kwa uzima wake wa awali, ukienda sambamba na kulipa adhabu yetu ya mauti ya milele kwa ajili ya dhambi. Kusudi la shetani lilikuwa kufundisha fundisho lake la Utatu Mtakatifu kwamba hakukuwa na kafara iliyohusishwa na zawadi ya Roho Mtakatifu, yaani kwamba ilikuwa ni kumfariji mtu katika dhambi. Mke wa shetani, yaani Roma, Babeli, kiti chake cha enzi, alinufaika kutokana na fundisho la Utatu Mtakatifu kwa kuficha zawadi ya asili ya uungu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya makusudi ya kushinda kwa karne nyingi. Ni namna gani ilifaidika? Kwa namna hiyo ilihamasisha dhambi kwa kutofundisha kafara kuu kwa mwanadamu milele kwa ajili ya kushinda na kumhuisha mwanadamu ili kurejea katika sura ya Mungu. Nasikia indulgence, sin for sale, ndio ufanyiwa maombi. Yaani dhambi, ndio maana akasema kama umetenda dhambi leta pesa. Ndio indulgence, sin for sale. Kwa namna hiyo ilihamasisha dhambi na kisha kutoza ushuru vyeti vya msamaha wa dhambi. Hazina za Roma kwa hali hiyo zilitajirishwa. Maandalizi ya bibi harusi wa Kristo kwa hali hiyo yalikwamishwa. Na nielewa?
Amina.
Yaani watu wanafurika kanisani, wanatoa pesa wakidhani watanunua neema ya Yesu, na viongozi wanafurahia, wanakula mikate ya jamu, wanaendesha mapajero, wakati walitakiwa kuambia tubuni, mwache dhambi ili Yesu aje atuchukue. Anasema shetani ananufaika kwa kanisa la SDA kukubali fundisho la Utatu Mtakatifu, sawa tu na Roma inavyonufaika. Kanisa sasa linasisitiza kuhesabiwa haki kama njia pekee ya wokovu. Hii humaanisha amini tu na utaokolewa. Kanisa halifundishi umuhimu tu wa uzima wa Kristo ukao ndani wa Roho Mtakatifu ambao unatakasa kama sharti la ukombozi. Hii inatoa mwanya kwa theolojia neema rahisi ambayo inahamasisha washiriki wa kanisa kuabudu mali, pesa na njia za kuiongeza, yaani elimu. Kusudi la shetani, yaani kufundisha kwamba hakukuwa na kafara inayohusianishwa na nafsi ya Roho Mtakatifu, kwamba nafsi ya tatu ilikuwepo milele kama nafsi ya tatu ya uungu iliyojitenga. Kukengeusha kutoka kwenye kafara ya Kristo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, wakati alipomwaga mwenyewe asili ya uungu tu ya uzima na roho, yaani nafsi, na kuidhihirisha kwa mwanadamu kama zawadi ya kumtia nguvu ya neema kwa kusudi la kushinda dhambi na kumuhuisha mwanadamu tena katika sura ya Kristo. Yaani wameruka, wameambaa juu na fundisho lao na wanafaidika. Angalia kama haya makanisa ya kilokole, sijui eti ngurumo ya upako, sijui nini, yani wanafurika ni dambu, eh? Tungesema dambu dogs, eh? Yani mbwa bubu, vipofu, wanadhani eti watapata upako na kuponywa. Hakuna kitu. Walitakiwa waambiwe acha dhambi, acha dhambi, ukome dhambi, ili Mungu afanye nini? Aweze kukuhuisha.
Amina.
Fundisho la Utatu Mtakatifu hukataa hiyo kafara ya asili ya uungu ya mwana wa Mungu ambayo wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwepo kando, aliweka kando uzima na roho nafsi kama nafsi ya Roho Mtakatifu. Kristo aliinamisha kichwa chake na kufa. Anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409.
Yaani pale msalabani alifikia nini? Kiwango kilichopangwa. Kule mbinguni alifikia kiwango kilichopangwa. Ili aweze kukamilisha sharti aende kwenye nini? Msalaba. One is for regeneration, another is for redemption. Moja ni kwa ajili ya kuhuishwa, nyingine ni kwa ajili ya ukombozi.
Ukombozi. Amina.
Yaani wewe ukiangalia ukombozi tu utapata wapi nguvu? There is power in the blood. Kuna nguvu katika nini? Damu. Damu ya nani? Ya Kristo. Damu ya Kristo nini? Ni Roho Mtakatifu. Sasa wewe unadhani utashinda majaribu bila Roho Mtakatifu? Asema kwamba kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa ni tendo la kujikana nafsi. Maisha yake yalikuwa ni yale ya kujinyima daima. Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanao wa pekee ambaye alikuwa ni mng'ao wa utukufu na chapa ya nafsi yake. Hii ndiyo siri kuu ya utauwa.
Amina.
Ni fursa na wajibu wa kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na nia ya Kristo. Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa wanafunzi wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185. Agano la Musa la milele lilihitaji mauti la Musa katika upatanisho kwa ajili ya adhabu ya mwanadamu ya mauti ya milele. Mwanadamu siku utakapokula tunda utakufa milele. Sasa kama Kristo anachukua nafasi yake kwamba anakufa milele mahali pako, anakufaje? Siku tatu msalabani na kaburini? Hapana. Alikufa milele maana yake maana mauti ya milele ni to cease to exist, unakoma kuishi. Kwa hiyo Kristo alikoma kuishi kama Mungu milele, sasa hivi anaishi milele kama nani? Mwanadamu. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kufanya nini?
Cha kukanganya.
Cha kukanganya. Mauti ya milele ya Kristo ni pale alipokoma kuishi kama nani? Mungu milele, na akachagua kwa nani? Mwanadamu milele. Amekufa mauti ya nini? Akaturithisha huo uzima wake sisi ili tuweze kuhuishwa.
Amina.
Mwana lazima afe kwa kitu fulani milele ili kukidhi kiwango maalum cha matakwa ya Musa wa agano la milele. Paulo anatuambia maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyeifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9:17 anasema kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kristo aliyekuwepo tangu milele amekufa milele ili sisi tuweze kuishi. Siku tatu za kuwa kaburini kwa Mungu ambaye hawezi kufa sio upatanisho kwa adhabu yetu ya dhambi ambayo ni uzima wa milele. Mauti ya milele ya mwana kwa hali yake tu ya uungu ya kuwa inatumika kama tu aina ya mauti ya milele ambayo Mungu angehusika kwa sababu uungu usingeweza kufa. Na Ellen White alisema kuwa uungu haukufa msalabani. Pale msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Kwa hiyo ni namna gani agano la Musa lilitimizwa wakati Musa alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu tu wakati alipofanya agano hilo? Ubinadamu wa Kristo usingeweza kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu na uungu wake haukufa. Shida inatatuliwa kwa kukubali maelezo ya Ellen White ya Roho Mtakatifu kuwa ni uzima na roho au nafsi ya Kristo, na kwamba mwana alimwaga uzima huo na kuurithisha kwetu kusudi tuweze kushiriki asili yake ya uungu.
Amina.
Tena Petro anatuambia hivi, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Petro wa pili 1:4. Utambulisho maalum una kila kitu cha kufanya kwa wasifu na uwepo wa Kristo. Huu ulitakiwa kuhusishwa katika omega ya uasi kama ilivyokuwa alfa. Kupitia asili yake ya uungu ya Roho Mtakatifu au Holy Spirit, Roho Mtakatifu au Holy Ghost, Kristo anaweza kukaa ndani yetu kwa kusudi la kututia nguvu na kuturejesha katika sura yake. Bila zawadi hiyo, kutiwa nguvu huko na kurejeshwa visingewezekana. Ndio maana nakwambia siku moja nitaeleza tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost.
Amina.
Wewe unadhani vyote viko sawa? Wana theolojia wanataka kutapeli, na haya maversion matoleo ya Biblia ya kisasa yanakutapeli. Yetu ya Kiswahili ndio nimeangalia na Biblia za nchi jirani, Kibemba Zambia kuna shida, Kinyarwanda Kirundi kuna shida. Nilikuwa nahubiri siku moja Zambia, nasema Holy Ghost, anasema mpashi wa mshiro, Holy Spirit mpashi wa mshiro. Nasema mbona hamuonyeshi tofauti? Yani walienda, yani hawa naita majambazi wa kimataifa walienda wakaharibu hizi Biblia zetu ili kupoteza watu wengi. Holy Ghost ni tofauti na Holy Spirit, na ndio maana tunaheshimu our Revised Standard Version King James. King James ndio atakupatia ukweli, na version mengine wamepotosha. Anasema lakini kupitia katika nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, Mungu anajidhihirisha katika mwili. Nguvu ya Mungu inafunuliwa katika utu wema na uzuri, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa uwezo huu tunaweza kushinda silika zetu za uovu na kuboresha mazoea yetu yasiyo kamili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu.
Amina.
Barua ya 79 ya Mei 7, 1993 kwa J.A. Baden na mkewe, The Upward Look, ukurasa 141. Napenda kuhitimisha. Ulikotoka Utatu Mtakatifu ndiko ulikotoka ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na pia ndiko ilikotoka ibada ya Jumapili na mapokeo ya Babeli, ili watu wamwabudu Shetani pamoja na Papa. Tokeni Babeli, enyi watu wangu.
Amina.
Ndugu yangu unayenisikiliza, unayenitazama, kata shauri sasa hivi ukabatizwa katika jina la Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu. Hata haya nayoongea hapa si ajabu huyaelewi nini. Utatu Mtakatifu, miwani ya Vatican imekufumba. Amua sasa, acha kuabudu Mungu asiyejulikana wa Roma na ukamwabudu Mungu wa kweli wa milele na Kristo aliyemtuma.
Amina.
Ikiwa ulibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulitapeliwa. Maana yake ni kwamba ulimzika Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ukafufuka na Shetani mwenyewe. Ndio maana uongo, uzinzi, wizi, eti piga pesa alafu nazilete eti sadaka. Kwani Mungu anataka uibe pesa ni umletee sadaka?
Hapana.
Kwako, yani huo utapeli tapeli, usanisani kwako ndio nini? Dini. Mtu wa Mungu amenyoka, ndio ni ndio, sio ni sio. Mapato ya udhalimu hapana. Huwezi kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu mpaka umebatizwa katika mauti ya Kristo peke yake aliyekufia. Baba hakufa, Roho Mtakatifu hakufa. Amka kutoka usingizini na uachane na mapokeo ya Babeli. Ndiyo maana kuletea ujumbe huu. Mjumbe wa Mungu anasema kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Huu ndio sasa hivi mtihani wetu. Watu wengi eti sabato njema na mambo mema, hasa siku ya leo. Kisha kula wali, usingizi fofofo, nasubiri siku ya nini? Ya kiyama. Amua sasa hivi, kata shauri. Yaani anasema hamjashindana hata kufanya nini? Kumwaga damu. Kipimo cha Ukristo ni mateso. Mateso yapi? Kataa upumbavu wa Utatu Mtakatifu. Kata shauri kubatizwa kwa jina la Yesu, uone kama kibarua hakitaota miguu. Mke wako atakuchapa fimbo na kufukuza kama mtoto mdogo. Kila mmoja atakuchachia, na hiyo ndiyo dini ya Yesu. Wewe unataka uingie mbinguni bila kafara, bila kuhesabu gharama. Na ndio maana nikawaletea somo la tatu, gharama ya Ukristo. Anasema kwamba hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna nini? Kuna kitabu chenye kichwa kinachosema Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika haraka na kwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea na ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma mwenyewe, soma kitabu hiki ili ukate shauri. Unaweza kusema bado nitakata shauri baada ya miaka 5, miaka 10. Mambo yanaenda kuharibika hivi karibuni. Unakumbuka COP28 kule Misri, hujui yaliyoazimiwa. Muda sio mrefu itakuwepo serikali ya ulimwengu mmoja, kila kitu wana control. Sasa utapita wapi? Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mwenyekiti wangu, hebu naomba wasomee hizo simu.
Naam, namba za simu kama zinavyoonekana kwenye skrini yako hapo. Voda ni 0758 438 735 na Airtel ni 0789 164 774 na Tigo ni 0717 064 774.
Asante. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka sura ya 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Tunahubiri ujumbe huu, tunahitaji uende kila mahali. Leta zaka kamili ghalani ili chakula cha kutosha. Ghala ni lipi? Ghala ni mahali unapofundisha ukweli.
Amina.
Kanisa liliaminiwa, yani liliaminiwa, uwakili wake ni wa aina nini? Mbili, pesa pamoja na neno la Mungu. Kama limekengeuka, unapeleka zaka huko ya nini? Leta huku, leta huku tuhubiri ujumbe huu, maana tunahubiri huu ujumbe kwa takriban kizidi miaka 4, 5, tunaenda mbinguni.
Amina.
Usianze yani ujumbe huu ukipigwa sawa sawa dunia yote, watu wakabatizwa kwa jina la Yesu, wakahama hema kanisa yote ya Babeli, ikiwa ni pamoja na la SDA, ndio kazi tumemaliza.
Amina.
Na hauwezi kuhubiriwa bila nini? Mateso. Naomba unisomee namba za akaunti pamoja na M-Pesa.
Namba za akaunti pamoja na M-Pesa. Tukianza na namba ya akaunti ni 015 072 437 470 0 na kwa M-Pesa ni 0758 438 735. Kwa Airtel Money ni 0789 164 774 na kwa Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, endelea kubarikiwa na vipindi vinavyoendelea. Tukushukuru kwa utulivu wako na uvumilivu wako tangia tulipoanza mpaka mwisho. Basi endelea kuhitaji kufahamu zaidi mfululizo wa vipindi hivi. Somo namba 12 limekwisha na sasa tukutane katika somo namba 13 na 14 na 15 na yanayoendelea. Nikukaribishe tu usichoke kuendelea kutufuatilia. Utajifunza mengi katika watendakazi wa mwisho kabisa kama inavyoripotiwa katika Mathayo sura ya 20 fungu la 6 na la 7. Bwana Yesu asifiwe. Basi Dr. Paul, nikukaribishe tumalize kwa ombi. Karibu.
Tufumbe macho tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako tukiomba ya kwamba utumwagie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuelewa ujumbe huu. Bwana, utweze viburi vyetu na dini zetu na hata status zetu, ili kusudi tukaweze kushuka mavumbini na kupokea ufalme wako kama mtoto mdogo. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze.